Nyumbani na nyumbani lazima unapenda nyumbani kwako. Jambo hilo lingine ni kusema ya kwamba mimi nafurahi sana kwa ile maendeleo Mwenyezi Mungu ametujalia tukatimiza hapa mjini na Kiharu ikiwa yote. Na nianze kiasi tu hapa ambayo tuko karibu sana, nianze na ile ya the other wards. Kuna barabara inatoka pale Posta inaenda mpaka Kiriaini, inasabu watu wa Gaturi. Na hiyo barabara wakati niliingia my first term, tukaikarabati kutoka hapa Posta ikafika mpaka Mugeka. Na wakati nimeingia second term, hiyo barabara kwa sababu ilikuwa na mashimo sana, tukaitoa pale Mugeka na ikaenda mpaka Kiriaini pale Mathioya constituency, na tukaifanya hiyo kazi kama tumeshikana na Mheshimiwa Mugo ambaye ni wa kule eneo la Mathioya. Na wakati kulikuwa na mvua sana na tukapata maporomoko, mnajua ya kwamba hiyo barabara ikaharibiwa hapa tu karibu na Posta pale kwa Ithioro Ithioro hapo. Na hiyo barabara tukatafuta pesa mingi na hiyo inakarabatiwa. Unajua hapa kwetu saa zingine ni very hilly, na kwa vile barabara ikatika upande wa chini, sasa tunajaribu pia ikue iongezwe width upande wa juu pale kwa mawe mingi, na kwa hivyo ni kazi gumu na kubwa, lakini hiyo ndio itadumu hiyo barabara ikiwa sawa sawa. Katika muhula wangu wa kwanza, mnajua tuliweka rami kutoka pale Mukoyo ikaenda mpaka pale Kaberwa na ikatoka mpaka Gwadhamaki. Alafu hapa baadaye my second term, wakati tu ilianza, actually still my first term, not the second term, tukaweka barabara hii ya kutoka hapa Huhi ikaenda mpaka pale Muthigiriri na ikatokea pale Merira, na kutoka Muthigiriri tukaivukisha mpaka pale Kaberwa, na kutoka Kaberwa tukaipeleka Marewa, na Roko 20 sasa inakaa town kama ya Murang'a. Pia muhula wangu wa kwanza, mnajua ya kwamba tuliweka barabara ya kutoka pale karibu Maragi, pahali inaitwa Jira Ithano, na hiyo barabara tukaipeleka mpaka Kiawabeu, ikaenda mpaka Gatheru, ikaenda mpaka pale Gitige, ikaenda mpaka Gituto. Pale Gituto tukaivukisha ikaenda mpaka pahali inaitwa Kahuro, na tukaipeleka mpaka Githagara. Na pale Kahuro pia tukaweka barabara mpaka Kiaguthu Secondary na ikatokea mpaka Nyoka Nyoka. Bado ni muhula ya ile yangu ya kwanza. Lakini pia muhula ya kwanza tukaweka barabara Muraradia, pahali inaitwa Muraradia ACK, ikaenda mpaka pahali inaitwa Gatara, ikaenda Gathaithi, ikaenda mpaka Kagaa. Na hiyo barabara ilikuwa already imetoka hapa Mathioya, Maragua River, na ikapanda hivyo mpaka karibu pahali inaitwa Kagaa.
Hivyo wakati kama huu tuko na nafasi ya kuongoza. Myself, kama kuna kitu naweza simamisha kila kitu ingine hata rami, lakini mambo ya masomo lazima tuiweke ikiwa a very serious agenda in Kiharu. Na ndio maana katika shule zetu zote za Kiharu, all of them 112 public primary schools zote, hakuna mwanafunzi anakanyaga darasa haina tiles hapa Kiharu. Na kama iko, tunasemanga apige ripoti kwa ofisi, tuanze hiyo kazi, because we, to our ability and understanding, hakuna darasa ya Kiharu ya primary yenye hatujakarabati. Na sio kukarabati tu, tumejenga majenzi mpya even from first term. Kama kwenda tu hapa mjini primary, mnajua nursery ilikuwa hapa, sasa nursery iko huko. Tukajenga in my first term darasa za nursery na ablution block ile inahitajika, kwa hiyo mambo ya nursery iende vizuri. Tumejenga pia other existing primary schools ambazo tumeweka majenzi mpya. Kama kuna shule hapa Local 20 inaitwa Upendo. It performs very well academically, lakini imekuwa ni shule ambayo ni ya bao na mabati. Sasa tulibomoa hizo zote na the entire school is permanent. Katika shule ya Madam Beatrice, nimekuwa hapo last month. Shule ya Madam Beatrice hapa Pili Primary. Kwanza Pili Primary kama tu mjini, rami iko hapo nje. Na Pili Primary tumewajengea hall. Hall ya Pili Primary ndio kubwa sana katika Murang'a East Sub County. Na ndio pia tunatumia kama store yetu ya masomo bora. Na pia Pili Primary kama mjini yote iko na tiles. Shule zetu zote za hapa Township Ward, mjini Primary ikiwa one of them, iko na tiles the entire school. Ile imebaki ni varanda ya lower block, na hiyo tutaweka pia hiyo veranda tiles. Hiyo pia iko na cabro. Bili Primary iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni Kogoine, Kogoine iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni hapa Vithuramji, Vithuramji Primary iko na tiles. Ukienda ni Technology Primary yote iko na tiles, na tulikuwa tumetenga iwekwe maneno ya kabro, nitaangalia kama imewekwa, kama haijawekwa ni zile ziko karibu kuwekwa. Pia shule yetu ya St. Mary's iko na tiles. Kiangage iko na tiles pale St. Joseph. Na shule zetu zote even for other wards. Hata Maragi najua iko Pili ward, lakini kuna watu wengi wa township. Pia hiyo tumekarabati iko na tiles. The entire Kiharu constituency, I can name all the schools kwa sababu I have been there personally pia kutumana. Na zote tumekarabati na zote ziko sawa. Na nĩ wega ndĩmwĩre maũndũ mamwe. Hĩndĩ ĩmwe ndacerete bũrũri wĩtagwo South Africa, kũndũ gwĩtagwo Cape Town, na ngĩtembea magũrũ ngĩona thukuru wĩtagwo Camp Bay, I think it's a primary school. Hata ukigogo utaipata, inaitwa Camps Bay. Na nikaipiga picha, na vile nilirudi hapa nikaita staff wetu wa ofisi, nikawaambia tunataka tutengeneze shule za Kiharu, sio kwa standards ya zile shule zingine tumeona Kenya, lakini tunatengeneza shule zetu kwa standards kama hiyo ya Cape Town, kama zile za pahali kwingine, because our children also deserve the best. Na hii kazi tunafanya hatufanyi tu ate mwago, rwiko maundu wikaga ate mwago. Maundu maya tureka niguo ona tukiagiria mathukuru maitu. Gĩthomo.
Tu ate mwago rwi kwĩ maũndũ wĩkaga ate mwago. Maũndũ maya tũreka nĩguo ona tũkĩagĩria mathukuru maitũ gĩthomo. Na katika hiyo pesa unakula shule, na katika hiyo pesa unakula shule vizuri. Na hata kama wanakula chakula mingi, tunasema ya kwamba every last Friday of the month, kwa sababu pia mimi ni kijana wa ghetto, kwenye chapati saa zingine ilikuwa inapatikana once in a very long time. Tukasema hata wao tunawanyoroshea chapati every last Friday of the month, tunanyorokia masomo na chapati. Na pia hao mambo yote nikisema na repeat many times, we are doing it to make education exciting. Hiyo masomo bora iko na mambo ya kujenga laboratories, iko na mambo ya kujenga libraries. Tumejenga very many halls in our day schools from scratch, na tumewanunulia revision books ndio pia masomo iinuke vile inastahili. Hii kazi yote tunafanya kwa sababu we are already too blessed to be occupying the positions that we occupy. Already Mungu ametubariki sana ya kwamba mimi kijana wa carpenter anakaa Kiandutu ati ni mbunge wa Kiharu. Na nikienda kumaliza, wacha niwaeleze hivi. Leo tumekuja pia kwa hii mambo ya ofisi ya Assistant Chief, Assistant County Commissioner. Na hii ukiangalia ujenzi ya hii, kuna kitu nasemanga kila wakati na narudia tena. Ndindi Nyoro akikuja hapa mjini na darama, drum, nishinde hapa nikipiga drum the whole day, nikisema maneno mingi, kuna maneno itawekwa ikuwe hii nyumba. Karodi ri, wona bara ĩyo ri, nĩwonaga Mwai wa Kibaki.
We conduct ourselves na heshima kwa na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yote yetu yote, na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kitu, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi. Na mimi nawashukuru sana ambao wote mmeshiriki, wale walipewa kazi ya ufundi, wale walipewa kazi ya mkono. I can guarantee you, hii ujenzi ambayo iko hapa, mtu hata akiwaambia hii ni nyumba ya mtu mkubwa sana hii Kenya, anaweza kubali ya kwamba hii ni nyumba ya mtu mkubwa hapa Kenya, sio? Hiyo ni kuonyeshana ya kwamba watu wa mjini pia na watu wa Kiharu sub county, Kiharu division pia ni watu wakubwa, kwa sababu hii ni nyumba yao. Na hii ujenzi itakuwa inasimamia maofisi kadhaa. Ofisi ya kwanza ambayo iko hapa mpaka na balcony ni ofisi ya Assistant County Commissioner ambayo itakuwa hapa. Tuko na ofisi hapa chini pia ya chief. Tuko na ofisi ya assistant chief. Watu wa lands, watu wa mashamba pia wao walikuwa wameuliza tuwapee ofisi, na hata sio kuuliza, hii ofisi ni ya umma, wakuje waone ile mzuri, waweke maneno ya
Groups na community based organization, na bado nĩ ithuĩ tũcugurikagira mũradi ũrĩa wĩtagwo Inua Jamii Program, akũrũ, mbeca cia akũrũ arĩa mena mawathe na ciana. You're welcome, tutawatumikia. Mungu awabariki.
Atauga wĩtagwo atĩa?
Jane Wanjikũ wa Kinuthia.
Haya, asante, tumpigie makofi. Waigua rĩtwa wĩ mũnene hau, rĩtwa rĩna bata mũno harĩ we. Ndĩrona ta birth certificate yaku ĩkũra ũke uge atĩ nĩ wĩigithie nĩ yorire, no ũka nĩ ũkũreplace-rwo hewe ĩngĩ ya kĩrĩu. Pia whatever other rooms zile government offices ambazo zitapewa nafasi, hii ofisi ni ya kutumikia wananchi, na tuko na ingine kama hii pale Kahuro, kwa sababu tunataka pia we bring government services closer to kwenye ambayo tunakaa. Niĩ ndĩmwĩra nĩ thengio mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na mũngĩenda thiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ kana kũruta wĩra. Wĩra githĩ ndũkwarangia maũndũ maingĩ, no na kũngĩkinywo kwaria githĩ kanua gatikĩrĩ haha kana gwĩ kũndũ gagĩthiĩte na kwaria monani ũguo mũkĩrora rĩ, na mwĩrore mũrĩ wanduzi akwa rĩ, ĩ ũguo mũrandora na harĩa tumanĩtie na inyuĩ mũrĩ wanduzi akwa, kendige kũrĩkia nĩ njũĩ nĩ mũramenya maũndũ maingĩ, no harĩa rĩu maũndũ namna hiyo kana nĩ atĩa, no maũndũ no tũkĩmoe hapa na pale, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia tũgĩtwaraga matũra maitũ na mbere, tondũ maũndũ macio nĩmo twathurĩirwo twĩke. Rĩmwe nĩ njũkaga mjini mwahe microphone ngaremwo nĩ kũiga thĩ, tondũ nĩ kũndũ kwega gũkenu, rĩu ona ndĩratherera maũndũ marĩa nguga o njikarange gũkũ, no rĩu anga nĩ ngũkĩrĩkia. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno, Ngai amũrathime inyuothe, ona ciana iria ciĩ thukuru Ngai acirathime, arĩa maretha wĩra Ngai amahe, arĩa me biacara-inĩ mũthereme, na maũndũ manyu mothe magacĩre, na nginya makanika ngari ithũke nĩguo Ndũgandika ngari ithũke nĩguo wone wĩra. Asante. Kana nĩ atĩa Karoko? Asante sana. Kana nĩ atĩa Mũrathi? Chege, korere rũhithe kana nĩ atĩa? Chege wake mbire oro rũhithe. Asanteni sana na mimi najua tuko mwezi gani? Si mnajua? Na najua watu wengi hapa hata wanafunga. Sio? Na wakati utakuja ambao utafungua, sio? Na kwa hivyo tuko hiyo mwezi, kwa sababu tuko hiyo mwezi, tukimaliza mkutano, hii ni mwezi ya kushia ile kitu mtu ako nayo, sio? Kwa hivyo mtatulia tu. Kama kuna unga wa mama wanaweza pika jioni ya kufungua, vile Mungu atatujalia tutafanya, au sio? Lakini najua hata hamkuwa mnatarajia, mlikuja tu tufungue hii maendeleo. Na mnajua hata si mambo tunafanyanga hapa. Sisi hapa Kiharu tukifanya maendeleo tunasoganga mbele. Lakini based on the month ambayo tuko, ile tuko nayo, we share because that is what we should do. May God bless you. Asanteni sana.